Ambao wameweza kupanga kongamano hili hapa leo. Viongozi wenzangu wametangulia kuzungumza kwa hisia tofauti tofauti, na ninaamini pakubwa yale ambao tumekuja nao leo hapa, ambao wamekuja hapa leo, nataka ukubaliane nami ya kwamba hazitokuwa ni sawa. Na shida kubwa iliyoko hapa is not about development. Nafikiri from the beginning viongozi wa Lamu na Lamu County kwa ujumla walikubali huu mradi na kaupokea kwa mikono miwili kama wanavyosema, but itakuwa ni vibaya sana kama viongozi baada ya kumaliza term zetu za uongozi, vizazi vijavyo vije kutulaumu na tuwe accountable kwa makosa ambayo yamefanyika tukiwa kama viongozi. Ndiposa tutaweza kuzungumza kwa lugha za juu za hasira na kadhalika, kwa sababu tutaona kwamba ni majukumu yetu kufanya hayo, mbali ya kule kwamba sote hapa mnapotuona ni watu ambao tunafanya kazi na serikali, tumechaguliwa kwa chama cha serikali na tuwakilisha wananchi kwa ujumla. Ndugu zangu, nataka tukubaliane pamoja kwamba matatizo yapo na makosa yamefanyika, lakini tukiwa kama viongozi, wakati tumekubali kwamba makosa yamefanyika, the only way is to correct the mistakes. Otherwise we cannot move. Wakati tumeona makosa yapo na yamefanyika, itakuwa tunajidanganya pakubwa wakati twatembea na twa ignore yale makosa ambayo yamefanyika. Leo hii I believe kuna wengi wenu ambao wako hapa katika kikao hiki, wengi wanashangaa kwa nini leo viongozi wanazungumza lugha hizi, na ilhali kwamba tumewaletea mazuri ambayo yatawafaidi wao watu wa Lamu na itafaidi Lamu. Kwa masikitiko makubwa kati ya yote haya ni kule kwamba serikali yetu ya county, mbali ya sisi viongozi, haikuwa fully recognized na haikushirikishwa kikamilifu katika swala zima la ardhi. It is on the record. Commissioner wa Land Commission yuko hapa, director yuko hapa. There were so many objection letters wakati National Land Commission they want to acquire 28,000 acres of land ya LAPSSET. So many objections. They never bothered, they just ignore and they proceed kutoa title ya 28,000 hectares, ambapo 28,000 hectares ilikuwa tayari LAPSSET wana yao. Sasa hizi ni nyingine walijiongezea, hatujui kwa sababu gani, of which tatizo ambalo tunaliona ni kwamba by doing this one the national government denied the county government the opportunity of investing that land ambao walichukua wao. Kwa mfano, ndugu zangu, saa hizi LAPSSET wako na ardhi yao ambao they want to do mambo kama alivyotuonyesha hapa. They have their section ambao wanafanya hizi program. Saa hizi there is an investment inataka kufanyika ya Amu Power ambao is not a LAPSSET, is an investor anataka kufanya investment. It is the LAPSSET now wana sublet the lease to Amu Power. Why should it not be the county government? Kwa nini ikuwe ni LAPSSET? Na hiyo ardhi ambayo iko Lamu County. Kwa nini hawa Amu Power, why they are not negotiating with the county government? Tujue kwamba the county government of Lamu pia wanapata mapato kupitia kwa ardhi yao ambao wako nayo. Lakini somebody somewhere made the decision, akaamua akachukua hiyo. Na kesho the same 28 hectares of land, another investment atakuja achukue, a request LAPSSET ndio ipatie. Sasa we agree the LAPSSET to take the land. But hizi nyingine, why should the LAPSSET or the land owner and yet this land iko Lamu County and supposed to be under Lamu County? I think these are our main concerns. At the same time, tukiwa kama watu wa Lamu, we are very patient. You see, the whole country, it is the history, it is known. Huwezi kwenda kwa mtu ukachukua ardhi yake ukamtoa.
Na hujafanya arrangement yoyote, hujamlipa ama hajui utamlipa ama humlipi. Ndugu zangu, haya yameonekana na yameshuhudika katika sehemu nyingi sana. Leo hii tuzungumza kwamba 28,000 hectares zimechukuliwa, waliolipwa ni wachache sana, lakini ardhi kubwa ambayo imebaki saa hizi ambayo iko ndani ya LAPSSET, iko ndani ya title LAPSSET, kuna watu hawajielewi, hawajitambui, wamefurushwa hapo, na si kwa sababu pengine kama inavyozungumzwa kwamba leo wewe wakaa hapa na kudisplace na kuondosha na kupeleka mahali pengine. No, wale wote ambao wako na ardhi kule, miongoni mwao si kwamba hawana manyumba ya kukaa, lakini kule ni commercial, ni mahali wanafanya shughuli zao za maisha. It is the life economy yote inafanyika kule. Watu walikuwa wakifanya ukulima na mengineo. For the last 5 years hawa watu wametolewa, hawafanyi shughuli zote za uchumi, serikali haijajua itawalipa lini ama haiwalipi. Haimaanishi kwamba wewe wamtoa mtu hapa unataka kupata ardhi pengine. Suala nafikiri limeulizwa hapa, je, hii ardhi wewe utaitoa wapi ama iko wapi? So na hata baada ya wewe kusimama kuyazungumza hayo officially, ambapo jana yake wewe ulienda kwa watu hawa waliokuwa affected na ukawaambia we are going to pay you cash money 800,000 per acre. Leo unawageuzia Kiswahili na tutawapatia ardhi nyingine. Ndugu zangu, these are the challenges ambao we have. Hatuwezi kukaa kama viongozi kuona kwamba mambo mazuri tunayaona hapa, alafu wachache katika serikali ama wachache katika department hizi wanaanza kuharibu utamu wa LAPSSET ambao sisi kama viongozi tunauona. Kwa hivyo jambo la kwanza ningeomba kikao hiki kifahamu ya kwamba before anything else ianze ama ianzishwe ama iendelee, kitu muhimu kwanza ni hii ardhi iliyochukuliwa na LAPSSET. Kwanza hawa ambao wamekuwa affected wawe sote tujue kwamba hii ardhi iko sawa, hakuna any complaint. Jambo la kwanza, ingawaje it was wrongly done, I'm saying this one, it was wrongly done. For me, nilikuwa napendelea LAPSSET wachukue ile ambao wanahitaji tu, hii nyingine waiachie county, county i benefit from that way. Lakini kwa vile ishafanya, title ishatolewa, so it is the national government through the LAPSSET to sit down with the county iweze kushughulikia wale ambao wamekuwa affected. Jambo la kushangaza, the county government records hawana hiyo copy ya title, hawana hizo boundary kujua hapa ndipo LAPSSET. They don't have any information. These things were done by the National Commission without a proper communication and information with the county. Leo ukimuuliza madam in charge hapa, nionyeshe hiyo plan ya LAPSSET ambayo imechukua, hajui. And she's there in charge of lands in Lamu County. Sasa mambo kama haya ni mambo ambayo kusema kweli yanatia huzuni na kusikitisha, na hubidi viongozi wasimame kuzungumza kwa lugha ambazo mnazisikia. Vile vile mambo kama haya, we are expecting the future of our generations. Wakati ilipowekwa jiwe la msingi, the first promise ilikuwa vijana 1,000 wapewe scholarships, lakini all of a sudden hapo katikati somewhere mambo yanaenda vile yanaenda hivi. I think saizi almost karibu miaka 7, miaka 8. What we are saying, hawa vijana wako na right yao kwenda ku acquire this knowledge about the LAPSSET, ama labda pengine jambo ambalo mtakufanya sisi tuonalo saa hizi, it's mistrusting you. Tuseme saa hizi hakuna jambo lolote litakalofanyika kama mheshimiwa alivyosema, mpaka tuwe na memorandum, tusainiane, tukubaliane, vijana hawa wanasomeshwa na wote wanasomeshwa kwa mara moja. Tuwe na memorandum kwa sababu alizungumzwa haya na tukakubali kama viongozi in a gentleman agreement. Lakini saa hizi you are forcing us to put a memorandum in regarding to this, kwa sababu hata wale ambao wamepitia katika masomo hayo watoto 400, if you call them here and give the history kwa hiyo siku ambazo wamesoma college, they have been suffering. They have been suffering. Wamekuwa wakisomeshwa, wakifukuzwa. Sasa hizi I'm talking to you, kuna wengine they are supposed to do the degrees, Away from the institutions kwa sababu hawafanyi, and yet wanasoma under the scholarship of LAPSSET, and yet we are talking about the LAPSSET here kwamba sijui mabilion, ma pipeline and ABCD. You see, these things zinatufanya kwamba sometimes we feel kwamba yani ni maonevu ama ni vipi. Kwa hivyo mimi ningeomba, as much as we may talk everything, we are saying we are fully support the government projects, but let the government also itupunguzie ile mizigo ambayo ni unnecessary to our people. Tumekubali ardhi imetolewa kwa serikali, let the government clear all these people, ihandle hii title in a good way. It promised 1,000 students. Let the students wafundishwe, wawe sawa, so that kesho we feel proud kwamba kweli haya tuliyakubali yamefanyika and in a good way. So what I'm saying, we have no problem as leaders, but tungependa any movement zikifanyika, the county government, ambao sisi ni viongozi kwa Lamu County, we want the county government to be fully, the county government ishirikishwe kikamilifu katika kutembea na haya. Na sisi kama viongozi, we have good relationship na county government. Anything, any communication indicate, kwa sababu I believe there is no success ya hii project ikiwa viongozi watakuwa lugha zao ni hizi ambazo tunazungumza leo. We want us to come in the next meeting whereby we are planning, we are designing mambo ambayo yatakuwa ni ya kuendelea, lakini not every time we come to meeting such like this one, we are complaining about Kasuku, we are complaining about sijui sio wazuri. I think hizi vitu vimepitwa na wakati sasa hizi. It's not time to discuss these issues. These issues were there, we agreed, and let us finish tukiwa tumekaa pamoja na tumeweza kusawazisha haya. For these few remarks, asanteni na Mungu awabariki.